Kule nchini Poland. Naam. Hapo jana ukanda wa Afrika Mashariki, nazungumzia Kenya, Uganda na Tanzania, walishinda uwenyeji wa mashindano ya soka dimba lile la barani Afrika la soka, dimba la AFCON mwaka 2027. Mwaka 2025 dimba hilo litaandaliwa nchini Morocco, lakini 27 mashindano haya makombe hilo litaandaliwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na nchi za Kenya, Uganda na Tanzania, baada ya ombi lao la uwenyeji huo kupokelewa, kupigiwa msasa na kupigiwa kura na wajumbe wengi zaidi katika kongamano la marais wa mashirikisho soka barani Afrika hapo jana jijini Cairo nchini Misri. Sasa hii leo waziri wa michezo Ababu Namwamba ametua nchini leo na kuzungumzia wenyeji huo. Basi moja kwa moja nijiunge na mwanahabari mwenzangu Ivy Terry ambaye alikuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Lazima tuanze sasa kujipigia pigia debe uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu wajua tena uwanja huo ndio utakuwa unakaribisha karibisha akina Onana, waje majina makubwa makubwa usio ya barani Afrika katika michuano hiyo. Kwa hivyo nijiunge na mwanahabari mwenzangu Ivy Terry aliyetangamana na waziri na kikosi kizima kile kilichokuwa jijini Cairo kwa huu wenyeji wa kombe la barani Afrika. Ivy.
Naam, asante sana Hassan Juma kutoka studioni. Nipo hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Hii ni siku moja baada ya tangazo la shirikisho la soka Afrika CAF kwamba mataifa matatu ya Kenya, Uganda na Tanzania yatakuwa yanaandaa michuano ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Na sasa hivi waziri wa michezo Ababu Namwamba pamoja na rais wa FKF nchini Nick Mwendwa wamerejea nyumbani baada ya kutoka nchini Cairo, Misri, mahali ambapo waliongoza upatikanaji wa haki hizo. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya AFCON mataifa matatu yatakuwa yanaandaa michuano hii kwa mara ya kwanza, na kutokana na kupewa haki hizo, mataifa haya matatu tayari yameshajikatia tiketi ya kushiriki katika kipute hicho. Sasa Hassan, wacha tumsikize waziri wa michezo Ababu Namwamba pamoja na rais wa FKF Nick Mwendwa.
I am glad that finally we have this. We have 4 years to go. And I said we will do this. I know many people, like the president said, didn't believe. Now the work begins. So thank you to everybody. Thank you to my colleagues that supported us. Thank you to Uganda and Tanzania on football. But most importantly, thank you for the investment and commitment that the government has made. Let's go do the job. Thank you.
We are happy for Kenya. We are happy for Uganda. We are happy for Tanzania. We are very happy for East Africa. But before I address myself to the decision that CAF made in Cairo yesterday, I really want to celebrate the strides we are making sport-wise. We know how far we have come in our whole space of sports in the last 1 year. We know the big mess that we inherited in sports. But today we can count a lot of success stories. And for me, the biggest success story of this last fortnight was the success story of our Harambee Starlets, our incredible girls, and their performance in, for the first time ever, seeing a Kenyan team beat a Cameroonian team, whether men or women. And so I really want to start by congratulating our Harambee Starlets. And I'm very happy that the coach of the Harambee Starlets, Beldine, is here with us. We did not win the rights to host AFCON by fluke. We deserve every right. We deserve every chance that CAF has granted the East Africa Pamoja bid. From the outset, when we announced this bid at State House, led by His Excellency President William Ruto himself, we assured the people of Kenya, we assured The people of East Africa that we had a good bid. We were confident that we had put together a formidable bid. We had put together a bid that ticked every single box required by the Confederation of African Football. We have a good plan for infrastructure. We have a good plan for all the other supporting elements like hospitality, security and safety, communication, travel, and all those elements you require. And so our bid was actually the best bid on the table. And we believe that it's a bid that has the elements to translate into a very successful tournament. But we have also told CAF, and it is something that I need to reiterate here, and it is an argument I presented to CAF when they came for their initial inspection here. And when I got an opportunity to address the executive committee yesterday before the vote, I stressed this point. And the point is that CAF is duty bound to ensure equitable development of football on the African continent. Distribution of tournaments like AFCON, like CHAN, must be done in a manner that ignites the growth of football on the whole continent. And we argued before the CAF ExCom yesterday that North Africa, West Africa has had a large share of the hosting opportunities. The southern belt of Africa has had the chance to do it through South Africa in '96 and Angola. It is this EAC belt. And when I talk about the EAC, I mean the 7-member bloc from the DRC, our newest member, to the 3 founder members, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan. We have never had the opportunity to host this tournament. And I am delighted that CAF agreed with us that it is important for the major events of CAF to circulate equitably across the African continent.
Naam, hayo yamekuwa ni maoni ya waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba na pia rais wa FKF nchini na pia kocha mkuu wa timu yetu ya Harambee Starlets Beldine Odemba. Kutoka hapa uwanja wa Jomo Kenyatta, jina langu ni Ivy Terry, kwako studioni.
Asante sana Ivy, tuendelee mbele.